Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa serikali ijibu swali la wananchi wa jimbo la Hai, swali namba 520.
Uipitie kanuni ya 49. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Kwasadala, Jiweni, Mshua, barabara ya Shirinjoro, Mijengweni, barabara ya Kalali Nronga, Arusha Road mpaka Mlima, Shabaha na Sanya Station pamoja na Kwasadala Uswa zimesajiliwa kwa majina ya Kwasadala Mshua yenye urefu wa kilomita 35.06, barabara ya Shirinjoro Mijongweni yenye urefu wa kilomita 12.71, barabara ya Kalali mpaka Nronga yenye urefu wa kilomita 6.04, barabara ya Somali mpaka Tindigani yenye urefu wa kilomita 12.0 na barabara ya Kwasadala Uswa yenye urefu wa kilomita 9.87. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2019-2020 serikali kupitia TARURA halmashauri ya wilaya ya Hai imezifanyia matengenezo barabara ya Kwasadala Mshua kilomita 14, Shirinjoro Mijongweni kilomita 5, Kalali Nronga kilomita 5 na barabara ya Kwasadala Uswa kilomita 5 kwa gharama ya shilingi milioni 157.5. Katika mwaka wa fedha 2020-2021 serikali imetenga shilingi milioni 189.35 kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Kwasadala Mshua kilomita 17, Shirinjoro Mijongweni kilomita 4, Kalali Nronga kilomita 5 na barabara Kwasadala Uswa kilomita 9. Matengenezo ya barabara hizo yanaendelea na inatarajia kukamilika ifikapo Agosti 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021-2022 barabara hizo zimetengewa shilingi milioni 123 kwa ajili ya matengenezo ya vipande vyenye jumla ya urefu wa kilomita 30.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Kwa kuwa kipande cha barabara ya Mashua Jiweni ni kipande muhimu sana kwa sababu kinahudumia kata tatu: kata ya Masama Kusini, kata ya Romu, kata ya Masama Kati, kata ya Masama Magharibi, lakini vijiji vikubwa vya Lukani, Kiu, Lwaswa na Jiweni. Na barabara hii kwa sasa haipitiki. Je, serikali haioni ipo haja ya kupeleka fedha za dharura ili barabara hii ambayo inatuletea mazao huku Dodoma iweze kupitika? Na swali la pili, kwa kuwa tangia tumepata uhuru jimbo la Hai hatujawahi kupata taa za barabarani, ni lini sasa serikali itatuletea taa za barabarani kwenye mji mkubwa unaokuwa wa Bomang'ombe, maili 6 na njia panda ya kwenda Machame?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Ernest Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ameuliza hapa kwamba barabara ya Mshua mpaka Njueni ambayo inahudumia kata kubwa tatu haipitiki, na yeye ameomba fedha za dharura. Nimwambie tu Mheshimiwa mbunge, tumelipokea ombi lako na tutakachokifanya sasa hivi tutatuma wataalamu wakafanye tathmini, na baada ya hapo tutatafuta fedha ili barabara hiyo iweze kutengenezwa. Lakini la pili ni lini sasa serikali itapeleka taa za barabarani katika miji mikubwa ya Bomang'ombe, Njia Sita pamoja na kata nyingine ambayo aliainisha hapa. Niseme tu Mheshimiwa mbunge, najua jitihada zako kubwa kwa jimbo la Hai na najua una dhamira ya kweli ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Hai. Sasa kwa sababu umeleta hili ombi, mimi niseme na lenyewe tunalipokea kwa ajili ya kulifanyia kazi, na naamini kabisa kwa ufuatiliaji wako mzuri na fedha ikipatikana, basi taa zitaletwa na serikali kwa wakati kulingana na bajeti itakavyopatikana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.